Wale jamaa waambia nafasi mzuri, akamwambia la, ngojeni naja. Yule bwana akaenda akatukua paka wawili, kisha akatukua nyama, kipande kimoja cha nyama akakitupa kati, paka wakaingilia kipande cha nyama sasa ukipigania. Kisha akatukua hayawani mwingine akamtupa kwenye nyama, yule naye akajiingiza kutaka kwenda kuitukua nyama. Paka vita vyao vikamalizika, wakashambulia yule mwingine alokuja. Akamwambia nyinyi mkiingia katika vita mtakuwa kama hivi paka. Hivi sasa wapigana, kukiingia mgeni kwenda kuwapiga, wataungana warudi wapige tena. Ikiwa haja yenu nyinyi ni kuwamaliza, wawacheni wao wenyewe wapigane mpaka wamalizike, wawe madhaifu kwa kujimaliza wenyewe. Na tujiangalie sisi hivi sasa, tuangalie Waislamu ulimwenguni, sisi wenyewe tofauti tulionazo sisi wenyewe hata hatujui tuzifasiri vipi. Kila Waislamu wakifanya kikao vende wakafikiane juu ya msimamo, huzidi kutofautiana zaidi. Ule ule ambaye ni adui ya Waislamu ndiye anayewagongesha Waislamu vita. Sisi hatuungani tukiwa tuko sisi wenyewe, hatuungani ikiwa tupigwa na adui. Ni lazima sisi tumesema ittafaqna ala alla nattafiqa, tumeafikiana kwamba tusiafikiane, tuwe katika hiyo. Lakini maadui wa ulimwengu mzima, Myahudi aogopa Uislamu au feka Uislamu, Mkristo aona Uislamu ndio adui au feka Uislamu, Mrusi hilo hilo. Kila adui wa Kiislamu, kila dhehebu la upotofu lililoko ulimwenguni lengo lake ni Uislamu, na Muislamu mwenyewe lengo lake ni kuufeka Uislamu. Imekuwa Uislamu ni kama nyumba, waloko nje wameshika mitarimbo na masururu huvunja, na waloko ndani na wao wameshika mitarimbo na masururu huvunja. Uislamu ni ule ule mmoja, lakini ni kama ni alama ya kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki, kwa sababu lau kama Islamu ingekuwa si dini ya haki, kuzungukwa hivi ulivyozungukwa ungekuwa ushamalizika. Lakini mpaka sasa uko vile vile. Uislamu ukifanyiwa kampeni, asokuwa Muislamu hutamani Uislamu akaja akasilimu. Hata huku kwetu ambao Uislamu hauna sura mzuri, kila Muislamu utakayemwona utamwona ndiye dhaifu, lakini utaona watu hutamani Uislamu akaingia kwenye Uislamu. Ni alama kwamba Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio dini ya haki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilman wa kadhalika najzi almuhsinin. Tukasema kwamba Musa katika matembezini mwake sasa akapambana na watu wawili ambao wapigana, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi. Mmoja ni Mwisraeli ambaye jamaa yake Musa, na mmoja ni Mqibti, jamaa ya Firauna ambaye babake Musa alomlea. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi. Yule Mwisraeli baada ya kupata tabu kuchandikwa mpaka akajisikia, kama hivyo tulivyosema kwamba si watu wa vita, si mashujaa, ni masabasi tu, ni nyoka. Ukimshika kichwa hukutatia kwa mkia, ukimshika mkia hukuuma. Istaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi, ampigia Musa makelele, Musa ndugu yangu nitauliwa, nisaidie. Na Musa damu ikamshika. Fawakazahu Musa faqadha alayhi, Musa akamtandika ngumi moja, mambo akamalizika, piga kofi pale pale akafa.
Alioliwa akatukuliwa, kwa tafuta alemua nani hajulikani. Masaidi wazunguka watafuta aliyeua. Musa aenda vile vile, na huko ana wasiwasi, sio nikaambiwa mimi, sio ikafanywa hivi, lakini siri bado haijatoka. Angalia hizaya na lana. Muda haujakuwa mrefu, kukatokea tena tatizo la vita kama za mara kwanza. Yule alosaidiwa mara ya kwanza na Mkibti mwingine wameumana tena kwa pigana, ni yule yule mmoja aonyesha kana kwamba na yeye alikuwa ni msabasi katika hapo kina Sharihatongo. Baada ya kushindwa hawezi kupigana, amuona tena Musa, mpigia Musa makelele, Musa nisaidia ndugu yangu, taniua na huu. Musa toka na maneno, mbona wewe kila siku kila siku mvita, wewe sio kwamba ndio mshari. Sasa Musa akijipima, hu jamaa yake Mwisraeli akaona kwamba labda Musa ataka kuniua mimi. Alipofikiria hivyo, ndipo akamwambia Musa, aturidu an taktulani kama qatalta nafsan bil ams in turidu illa an takuna jabbaran fil ard, watakaniua kama ulivyoua jana. Yule Mkipti aona, kumbe ni huyu. Oh. Ripoti ikafika kwenye kasri kwamba yule bwana alioua bwana ni mtoto wako hapa hapa ndiye alioua. Yule yule ambaye ataka kusaidiwa ndiye yule yule aliyoitoa siri ya Musa kwamba Musa ndiye anayesukuma mangumi na kuua watu. Ripoti yafika kwa Firauna kwamba mwanao ndiye aliyeua. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mambo aliyapanga akitaka yaendelee hivyo hivyo, siri ionekane na Musa akosekane Misri, aende akapate mafundisho zaidi ya kuja kuliokoa taifa ambalo ameshaliona namna linavyonyanyasa. Mkutano ukaendelea namna ya kufanywa nini sasa? Memua mtu wa kwanza ametaka kuwa na mtu wa pili, na ikiwa atabakia huwa ataua na wengine. Na sasa shaka ishadhihiri kwamba huyu ni yule yule ambaye tulikuwa tukimtafuta, yule adui alikuwa akitafuta ni huyu. Kwa hivyo lazima tuangalie namna ya kumkomesha, lakini si kila mahala wakiweko waovu lazima wawe ni waovu moja kwa moja. Jamaa mmoja aliokuwa na msimamo mzuri ambaye ajua makosa yalokuwa akifanyika katika kasri ya Firaun, asema kwamba ni lazima na mimi nitafute Musa kumwokoa Musa. Piga mbio mpaka kumwona Musa alayhi salam na kumwambia, baba Musa, sikiza nikwambie, innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Huko nimewacha baraza kwa Firaun, mawaziri wote wamekutana, na lengo la mkutano, agenda ni kujadiliwa wewe namna ya kupatikana na namna ya kushikwa. Kwa hivyo sitaki mimi ubaki tena hapa, tafuta njia ya kuokoa maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fakharaja minha khaifan yataraqab, katoka Musa uoga alokuwa nao wakati alipoua mtu wa kwanza ulizidi uoga kwa Musa baada ya kutaka kumua wa pili na siri kujulikana. Ikiwa pale sijajulikana, pale hajajulikana, Musa alikuwa na wasiwasi. Je, likiwa jina lake limetajwa? Jisawirishe wewe ukiwa kwenye uhalifu kabla jina lako halijatoka kwamba ulishiriki katika uhalifu fulani.
Utakuwa kila ukimwona mtu amvaa suruali nyeusi na shati jeupe na amekutizama kiasi ya mara mbili hivi nawe humjui, uone labda sio kama amepatiwa jina langu. Hutulii kwenye baraza. Kila baraza unaoketi ukimwona amezidi mmoja ambaye hamujuani na akutizama, wafikiria ndiye, waondoka wenda baraza nyingine, mpaka nyumbani kipigwa hodi, wewe huwa utafuta mahala pa kujificha, kwa sababu sio kama amepawa jina langu. Na Musa aliishi hivyo. Asha khaifan yataraqab wa kharaja min Masri khaifan yataraqab, atoka aenda Musa na huku akizunguka nyuma, sio ikawa nimefuatwa. Akaelekea upande wa Madian, tawajjaha tilqaa Madian. Hajui aenda kufanya nini, lakini ajua asafiri amebeba roho yake. Naelekea huko nikiamini kwamba huko nitapata usalama, maisha yangu yatasalimika. Musa katika safari yake alikuja mpaka akafika mahala kwenye maji. Watu wa kuchunga mbuzi kila mmoja au ng'ombe kila mmoja huwapatia wanyama wake maji. Wawajada min dunihim imra'atayn tadhudan, kando ya maji akawakuta wanawake wawili wamewaziwilia wanyama zao wenye nguvu, kila mmoja awapatia wanyama zake maji. Musa auliza, mbona nyinyi mkaa kando? Si kama sisi tunavyouliza. Musa auliza ataka kutoa usaidizi, sio kama sisi tukiwamwona mwanamke uko kando, nende nikatoe salamu na kutaka kujifanya kwamba kama wanavyosema waleo ni Msamaria mwema, kumbe una malengo yako. La, sivyo Musa alivyokwenda. Musa alikwenda na usaidizi sawa, usaidizi hasa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir, sisi hatuwapatii wanyama wetu maji mpaka wale wamalize. Sisi ni wanawake, wale ni waume. Haifai sisi kwenda kupigana vikumbo na wanaume. Hata yusdira ria, mpaka wale wamalize, tungojee nafasi kama wanawake, na sisi twende tukawapatie wetu. Si kama sisi ambao wanawake wetu wamekuwa hawajali kwenda kupigana kumbo kwa Wameru kuwania marungi, sivyo kabisa. Au mahala pangine ambapo kuna mchanganyiko wa kila mfidhuli na kila mtovu adabu, lakini mwanamke wetu awe hajali kwenda kujiingiza pale. La, la nasqi hatta yusdira ria, hatwendi sisi kuwapa wanyama wetu maji mpaka wale waume wamalizike, na sisi ndipo twende tukawape maji, kwa sababu sisi ni wanawake, hatuna nguvu, kisha sisi ni wanawake. Musa atakuwa pita mzuri ya usaidizi na kuona hawa ndio wanaofaa kusaidiwa, kwa sababu hawa ndio wanyonge, ndio madhaifu. Awaombe weteni wanyama. Musa tukua wanyama, aenda fungua kisima, aondosha miti iliyofungwa, na kila mmoja katika wale wastaajabu, mtu huu hatumjui, lakini hata hasogeleki kwa afya alionao. Huu ukimsogelea mara moja aweza kukulazimisha. Kila mmoja asogeza mbuzi wake. Musa afanya kazi yake, ambe haya. Hakufanya Musa akitarajia malipo, lakini amefanya ni maarufu. Wa sanaatul ma'ruf taqi masari'a su, wema ni kinga ya mabaya ambayo yaweza kukufikia.
Wanawake wakiondoka, waliondoka na picha nyingine ya Musa. Ni mtu wa aina gani? Mbona katusaidia? Mbona hakutuuliza lolote? Mbona hakututizama kwa jicho baya? Mbona hatukumuona na uchafu wa maneno? Hii ni picha ilibaki kwa wasichana ambao walisaidiwa na Musa alayhi salam. Waenda kule na mzee kule awaona, ni kwa nini mumekuja kabla ya wakati wenu? Mbona mumkuja mapema leo? Kulikuwa hakuna watu kisimani. Ikawa sasa ni hadithul majalis wa hadithul rajul, baraza ya Musa kwenye mazungumzo ya Musa kwenye baraza ya mzee. Maajabu walioyaona kwamba la ni kama kaida, lakini kulitokea mvulana mmoja wa kheri za Mungu akatusaidia kisampuli kadhaa, kisampuli kadhaa, kisampuli kadhaa. Sifa za Musa, kila sifa ya Musa ikasifiwa. Baba ona si haba, awambia, lakini nataka kumwona kwa kuwa aliwasaidia kazi, ni lazima tumlipe japo kwa kibarua au tumpatie bakshishi. Angalia wema wa Musa na wema wa baba wa wasichana. Vitabu vingine vya tarikhi wasema alikuwa ni Mtume Shuaib, lakini kulingana na nususi haiwezekani kuwa ni Shuaib kulingana na aya, lakini tuseme kana rajulan salihan, fa in kana Shuaiban fa Shuaibun salihun wa in kana ghairuhu fa rajulun salih. Tusiwe na haja ya kulitafuta jina. Wasichana kama inavyoelezwa na Qur'ani waonyesha picha mzuri ya wanawake wema. Awambia wajaat ihdahuma tamshi ala istihya, mmoja akaja mpaka pale kisimani, aenda akiwa na haya, tamshi ala istihya, qala inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba akuita akupatie ijara ya kazi uliotusaidia, ya msaada uliotusaidia jana. Lakini hatamshi ala istihya, yuaja na huku na haya, hakujiona kwamba nimepatiwa kibali na babangu kwenda kuzungumza na mvulana ambaye ana tabia mzuri, basi itakuwa ndio nafasi yangu mzuri ya kwenda kuifanya kampeni, kuunga urafiki mimi na yeye. La, tamshi ala istihya, kama kwamba yuaja kwa adabu na heshima, kama mwanamke alolelewa na baba mwenye heshima, na yeye yuaja kwa heshima yake. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba akuita kukupatia ijara lako, kukulipa msaada uliotusaidia. Hakuna baada ya hapo, Qur'ani haikutueleza baada ya hapo mazungumzo gani yaliyoendelea. Hapa nyuma kidogo, aya ya Musa kwenda kwenye kisima, kwasemekana na baadhi ya vitabu vya tarikhi ambazo hatuzijui ukweli wake, kwamba katika kisima kulikuwa kuna ibao au kulikuwa kuna jiwe, haliwezi kuondoka jiwe hilo bila kushikiliwa na watu 40, ndipo liondoka. Ukweli wake Allahu a'lam. Kwa hivi Musa kwa nguvu zake alilishika jiwe lile au bao lile yeye peke yake, akaliondosha, akawachilia wale wasichana maji, kisha akalirudisha vile vile. Yawezekana ikapatikana katika vitabu vya Kiisraeli. Waislamu na wao wakasema, maadamu Wayahudi wana hili la watu 40, lazima na sisi tuweke letu la watu 40. Sisi nasi tukapanga hivyo.
Tulipanga vipi? Tulimpangia Saidina Ali na mtoto wa Saidina Ali sijui aitwa Jafar. Tunavyosema ni kwamba Saidina Ali alioa mwanamke kwa siri, mahari akampa pete. Kijana yule akaishi kwa muda mrefu mpaka amekuwa ni mvulana sasa, tena achunga mbuzi. Akenda kwenye kisima fulani, kisima hicho vile vile kina ibao, hakuna mtu wa kukiondosha ela watu 40. Ibao hilo lilikuwa haliondoshi ela na Saidina Ali, lakini Jafar alipokwenda akaliondosha, kwa sababu power za Saidina Ali na kwa mwanawe ziko. Kuna utendi hito utendi wa Jafari na tendi tendi, lakini watu waaminie. Wasema Ali kitoka kwake akenda kwa mke wake, mikono kafumbatia, awambia na maharia yuani nalimpa Zaidani na lina pete chandani kawahi kuntolea pete, ndio alotolewa mahari. Sasa Saidina Ali alikwenda kisimani, akamkuta mtu ameondosha ibao la kisima la watu 40 hutilia wanyama wake maji. Saidina Ali akasema hakuna msubutu wa kuweza kuondoa jiwe hili isipokuwa mimi. Ikawa sasa yeye apambane na mtoto wake kupigana, wakashikana mareko. Saidina Ali ataka kumwangusa Jafari na Jafari ataka kumwangusa Saidina Ali, kukapiganwa, wakaanguka chini wote pamoja, asikale mtu juu. Saidina Ali akaona ajabu, mimi sisongwi na mtu, mbona wameniangusha? Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, Saidina Ali akaiona pete, sema pete hii kama yangu. Ndipo akaivuta pete kwa yule kijana, akamuuliza kwamba pete hiyo ulipata wapi? Akamwambia nilipatiwa na mamangu. Mamako aitwa nani? Akamwambia mamangu aitwa fulani. Ningeua mimi mtoto wangu. Wewe ni mtoto wangu, mimi nilimuoa mamako. Wakapigana makamama hapo, akalia. Ikawa ndio mwanzo Jaafar kujuana na Saidina Ali. Siku hiyo ameshakuwa mvulana. Haya, tuyahukumu sasa. Vitabu vya tarikhi vatuambia mwana Fatma binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lam taish ba'da abiha illa 6 ashhur, hakubaki baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa miezi 6 tu. Na Mtume alipokuwa hai, Saidina Ali alikwenda kuomba ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nitaka kuoa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mkali akimwambia Saidina Ali, Fatma filidhatu kabidi, Fatma mata ummuha yaribu ni marabaha, Fatma hana mtu wa kumtetea wivu, mwanangu ninayempenda, mamake amekufa, hana mtu wa kumlilia wivu. Wallahi la adhanu laka, sikuruhusu kumwolea Fatma. Ni kweli baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumkataza Saidina Ali asimuolee Fatma, Saidina Ali afanye uhatirifu, avunje amri ya Mtume, akaona na Fatma yuko. Kwa hivi Saidina Ali wakati Fatma uhai hakuoa, na tendi zaonyesha kwamba nikaha hii na kuzaliwa huku kulikuwako na wakati wa Fatima yuko. Kwa hivi ikiwa ni tendi, ni tendi kama zitwangu, lakini si hukumu ya kisharia.
Wala hailazimiki, hatulazimiki sisi ikiwa Mayahudi wana jambo au Wakristo wana jambo mpaka nasi Waislamu tuwe na jambo kama lile, bali twalazimika twende kinyume. Mayahudi wakiwa wana jambo au Wakristo wakiwa wana jambo, sisi tuwahalifu kwenye jambo lile. Ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuambia khalifu yahuda, usiwe ni Muislamu kisha ukashika hoja, mbona Wakristo hufanya, mbona Mayahudi hufanya? Wakristo hufanya sababu wao ni Wakristo, na Mayahudi hufanya sababu wao ni Mayahudi, lakini wewe ni Muislamu. Wewe ukiwa Muislamu ambaye usifanye linalofanywa na Myahudi au linalofanywa na Mkristo. Haivi ni dalili ya kufaa hilo, kuwa ni dalili ya kutofaa hilo. Tumwache Musa na safari yake ya kwenda Madian mpaka kijaliwa insha Allah, ikiwa tutakuwako katika Ramadhani tutayasonga mbele na safari, na lau itakuwa basi mambo ni mengine, insha Allah tutayazungumza wakati mwingine. Mungu atupe nyoyo za kusikiza haki na kuifuata. Mungu atutakabalie somo yetu. Mungu atuingize katika miezi mipya itakayokuingia kwa khairi, atufungulie kila milango ya khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma afina waltuf bina wa wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafati al-muslimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.